Giza ndani ile. Kaa uzuri. Hatari. Zimbwe Junior. Bernard Mzamiru. Tumbukiza ndani sasa kule kumtafuta Boko kwenye box ile. Rafael Boko, Boko! Dakika 10 zimewatosha Simba kuwakaribisha Ihefu Sports Club kutoka Barukumbarari. Wanaambia karibuni ligi kuu, na aliyewapa mkono kuwakaribisha ni John Rafael Boko, na shangwe za mashabiki wa Simba zikionekana kwamba mambo ndiyo yanaanza. Tumbukizo pasi moja tamu sana ile, pasi rula ikamkuta Papa John Rafael Boko, pamoja na kipa kuruhusiwa kudaka, lakini amekula kanzu ile, nyavu za pembeni, huku Simba akipata goli la kutangulia. Uwanja umekuwa na bahati sana na Boko huu, ameshafunga funga sana hapa Sokoine. Kiza ndefu ndani kule na kanzu ndio anaondosha Simba. Bado kabumbuliko kwenye eneo lao, tafanya nini Ihefu? Mponda anawaambia tulieni, tulieni kwanza. Omar Mponda, kijana kutoka kusini mwa Tanzania, amekuja tu kidogo nyanda za juu kusini, anawanyanyua mashabiki wa Ihefu hapa. Ilipigwa kokoleo kwa kichwa ile na Onyango, ikamkuta Omar Mponda. Aisha angefanya nini tena? Kweli kuna nyasi na kweli amejirusha, lakini angeruka zaidi ya pale. Omar Mponda anawarejesha Ihefu Sports Club mchezoni 1-1. Watu kutoka Ubaruku hapa ni burudani tu jukwani kule. Atola kichwa chini, mtu Dilunga akiingia ndani. Chama anaichopu ndani kule, Chama nafasi ile kwa Simba, gonga kichwa maridadi na kwenda ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa. Chopping maridadi ya Chama inamkuta Mzamiru Yasin Saidi. Mipango ilionekana mizuri kweli kweli ile kwa Simba. Wamecheza kwa uelewano mkubwa sana yeye na Chama. Anaambia tayari, alikuwa akishangilia na mpira tumboni, sasa anaukamata kama analea mtoto kwamba jambo limefanikiwa. Chopping moja nzuri sana ile. Gonga kichwa kile taratibu, kama hataki kufunga hivi Mzamiru Yasin. Chubwi kama dondosha jiwe hivi kwenye mtungi wa maji. Simba magoli mawili. Kiswa ndani kule, nafasi ile, offside. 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 Ihefu wamekasirika. Mechi na tension kubwa sana ile. Kutoka upande wa pili wa uwanja ikagonga kichwa ile, bendera ikanyanyuliwa juu kule na Jesse Erasmo kwamba ni offside. Ilipigwa mbali kabisa na huyo huyo Michael Masinda. Mpira wakati unagonga kichwa kile alikuwa onside kabisa. Na Kehani tunamwachia Othman Kazi atakwenda kuchapua zaidi. Kichiba na Ibrahim Ajib. Ajibu amechomoka sasa. Ibrahim Ajib Kadabra anaitumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Kagere. Offside. Offside. Offside, line 2. Line 2. Jesse Erasmo anasema ni offside. Alikimbia nao kule Ibrahim Ajib Migomba. Hey. Inabidi uwe na roho ngumu sana.